Naam, mtazamaji wa SCTV, ibada ndo imemalizika hapa katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Bonde la Faraja ambalo liko hapa Kigamboni katika jiji hili la Dar es Salaam, na tunakwenda kuzungumza na baadhi ya washirika wa kanisa hili, watu ambie wanazungumziaje ibada hii ya siku hii ya leo. Kama unavyotazama ibada imemalizika na watu ndio wanaondoka hivyo, lakini tunakwenda kuzungumza na baadhi ya washirika wa kanisa hili, watu ambie wanajisikiaje ibada hii ya leo, nini wamejifunza, lakini pia hiki ambacho wamekijifunza kitawasaidiaje katika maisha yao ya wokovu. Habari za kwako?
Nzuri.
Mzima?
Amina, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Joseph Yela, nimeokoka na mpenda Yesu.
Naam, mtazamaji wa SCTV natamani kusikia kutoka kwako. Umeonaje ibada hii ya leo, lakini pia unamwambiaje yule mtu ambaye hajahudhuria hapa, lakini pia mtu ambaye anatamani kuja kusali mahali hapa, namna gani anaweza kafika?
Majina yangu naitwa Jennifer Joseph Yela. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu, ibada imekuwa nzuri sana. Tumeenda kujifunza jinsi ya Roho Mtakatifu alivyokuwa na nguvu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa upande wangu nimejifunza kwamba kuna faida sana kuwa na nguvu za Mungu ambazo zinatusaidia kutuongoza na kutujulisha yale yote ambayo tunayajua na tusiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wote ambao wanatamani kufika mahali hapa, tunawakaribisha sana. Kuna ibada ambazo zinaendelea, zipo Jumanne na pia kuna ibada ambazo zipo Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna ibada ya Jumapili ambao zipo ibada mbili, ipo ya asubuhi ambayo inaanza saa 12 hadi saa 4, lakini pia ipo ya saa 4 hadi saa 7. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Kwa majina yangu naitwa Mosi Tumaini Ndimbwa, ni mshirika wa kanisa hili zuri la Bonde la Faraja lililoko hapa Feri. Nafurahi sana kushiriki katika ibada ya siku ya leo kwa sababu kimsingi tumemwona sana Mungu, tumejifunza sisi kama vijana tunatakiwa kumheshimu na kumtii Roho Mtakatifu na kufata taratibu na kanuni ambazo zilishawekwa kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 1, kama ambavyo ndugu zetu waliachiwa maagizo wakayafata, sisi nasi basi tunapaswa kuyafata na kuyatenda kama ilivyokuwa kwa kanisa la mwanzo. Lakini pia ushauri wangu kwa vijana, ninaendelea kuwakaribisha kwa wale wote ambao tunapatikana maeneo ya Dar es Salaam, Kigamboni, mitaa ya Feri, Mnadani, Kibada na sehemu nyingine zifananazo na hizo ama jirani na hapo. Tuko jirani kabisa na wewe hapa Feri TAG. Ukifika nafikiri ni rahisi tu, viko vibao vinavyoelekeza, utafika kwa wepesi. Lakini pia ikishindikana, unaweza ukawasiliana ama ukatutafuta katika mitandao yote ya kijamii ikiwepo WhatsApp, Instagram na mitandao mingine kwa jina la TAG Bonde la Faraja Feri. Mungu akubariki sana.
Kwa neema ya Mungu namshukuru, nimehudhuria ibada ya leo, ilikuwa njema sana. Tunawakaribisha wote ambao mnatamani mpate kanisa zuri lenye malezi mazuri ya kiroho. Karibuni sana TAG Bonde la Faraja. Pia kutakuwa na ibada kuanzia saa 8 na kuendelea. Itakuwa ni ibada nzuri yenye nguvu, unatiwa moyo kufika. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Suzana Kalobwike, nasali hapa kanisa zuri la TAG Bonde la Faraja, na baadaye saa 8:30 tuna ibada yetu nzuri. Karibu sana wewe ambaye unaniona sasa hivi uko, tuko live, unajua naonekana sehemu mbalimbali. Karibu sana, njoo jumuike nasi, njoo upokee muujiza wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Paul, nasali hapa kanisa la TAG Bonde la Faraja. Hakika leo tumekuwa na ibada nzuri kabisa hapa TAG Bonde la Faraja. Tumemwona Mungu ametuhudumia sana. Tumefundisha somo la Roho Mtakatifu. Hakika maisha ya mwamini bila Roho Mtakatifu huwezi ukatoboa. Lakini nichukue fursa hii kukualika wewe ambaye maybe uko huna sehemu ya kusali, karibu mahali hapa TAG Bonde la Faraja. Ni mahali sahihi. Hakika utamwona Mungu wa kweli mahali hapa. Mwanafunzi uko chuoni, usikae hostel. Sogea hapa, njoo tufanye ibada. Uko mtaani, huelewi ukasali wapi? Karibu sana Bonde la Faraja.